Kwa jina naitwa Kamanda Bakari Salum Othman, ni mkuu wa kamandi ya Pemba ya KMKM. Bado tupo katika eneo hili la Mpene ambapo kama tulivyoona jana kwamba kuna mashua ilizama ikiwa na watu 8. Tulianza zoezi la utafutaji jana, na kwa jana tulifanikiwa kuipata maiti moja ambayo baada ya kufanyiwa taratibu za kisheria na za kiuchunguzi ilikabidhiwa kwa jamaa zao kwa ajili ya mazishi. Zoezi hili liliendelea tena leo, lakini kwa bahati hadi tunataka kufunga zoezi hili leo hatukufanikiwa kupata mwili wowote ambao uliokuwa hapa yuko hai au aliyekuwa amefariki. Kwa kawaida mazoezi kama haya wanapozama watu itakuwa tunalifanya kwa muda wa siku 3 mfululizo. Kwa vile KMKM tutaendelea tena na zoezi hili kesho tukijaliwa, ili kuona kwamba tutafikia katika mazingira gani. Kwa ujumla tunawashukuru wakazi wa hapa Mpene kwa mashirikiano makubwa ambayo wametupa na kwa misaada yote ambayo wametupatia ili kuwatafuta wenzetu hawa. Kikosi cha KMKM kinawahakikishia kwamba kitaendelea kufanya juhudi za kuwatafuta ili kuona wenzetu hawa tunawapata ama wakiwa hai au wakiwa wamefariki.
Kwa jina naitwa Kibata Mkadara Daru. Tupo hapa kama waathirika wa zoezi hili, lakini pia tupo wananchi wote tulioathirika, tupo pamoja na serikali kwa ujumla, na vyombo vyote vya serikali vipo vimeshiriki zoezi hili. Tunawashukuru kwa wote walokuja kushiriki kwa hili zoezi ambalo kubwa kubwa limetugusa sana, pia limeligusa serikali, lakini tunaishukuru serikali zaidi kwa kutuletea vyombo wale watu wa uokozi, na tumefanikiwa kuokoa maiti ambayo tumeipata. Na leo siku ya pili tumeenda kutafuta pamoja na waokozi wale wale waliokuja kutusaidia. Tunashukuru hata kama hatukufanikiwa, lakini tumeonyeshwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo tunasema asante sana.
Jina langu ni Kombo Makame Musa, sheha wa shehia ya Mwambe. Kutokana na tokea jana tukio lilipotokezeshea, tunashukuru kwa serikali ambayo kwa kutuunga mkono kuja kushughulikia swala hili pamoja na wananchi. Tuendelee kuwashukuru kwa kweli, wameonyesha jitihada kubwa sana, serikali imeonyesha jitihada kubwa sana. Kwa hiyo kama viongozi wa shehia tunashukuru pamoja na wananchi wetu kwa kutuunga mkono kwa ajili ya kutafuta hawa waathirika.